Malighafi ya kutengenezea noti kwenye tasnia nzima ya utengenezaji wa noti ziko nyingi. Kuna zingine zinaitwa polymer ambazo ni plastiki, na wengine wanatengeneza kutokana na mchanganyiko, wanachanganya pamba halisia asilimia fulani na nyuzi za viwandani asilimia fulani. Sisi Benki Kuu kwa noti zetu hizi ambazo tumezitoa mwaka 2010 ni zile ambazo zinatumia pamba asilimia 100. Kwenye sarafu kuna madini aina mbalimbali. Kutokana na gharama na mahitaji makubwa ya utengenezaji wa sarafu duniani, nchi nyingi pamoja na sisi Tanzania tunatengeneza sarafu zetu kutumia madini ya chuma. Kama shilingi 50 na shilingi 100 zina madini ya chuma asilimia 94. Halafu tunapaka kama rangi au coating tunaita brass. Kwa hiyo kitaalamu unaitwa brass plated steel. Hii ni kwa shilingi 100 pamoja na shilingi 50. Shilingi 200 ni mseto alloy kitaalamu tunaita. Umechanganywa madini ya zinki, kopa pamoja na nickel. Na shilingi 500 tunatumia madini ya chuma vile vile kama shilingi 150, lakini yenyewe badala ya brasi tumepaka madini ya nickel. Hapo ndo tofauti.